Nilipoona hii habari nikashtuka sana, nikajua kila ambacho hawa wanaharakati wanakizungumza na kila ambacho wananchi wanakizungumza huenda kweli wakawa wanakifanyia kazi. Hii ni baada ya kuona huu wimbo wa Zuchu ambao aliutoa siku ya birthday yake, Reason, ambapo leo umekamilisha siku 5. Huu wimbo eti mpaka leo siku 5, wimbo na views 151,000. Kitu ambacho sio mwendo, sio kasi ya Zuchu ambayo tunaifahamu. Kitu ambacho mimi kimenishangaza zaidi ni kuona kuwa kumbe zile kampeni ambazo wanakuwa wanazizungumza wanaharakati kumbe zinafanywa kazi ise. Mange Kimambi na wengine wanasema eti wasanii waachwe, wasanii muanifollow, wasanii msiende kwenye show zao, wasanii msiangalie nyimbo zao. Wananchi wanafanyia kazi kwa sababu huwezi kuniambia ukubwa wa Zuchu alionao, subscribers milioni 4.36, views bilioni 1 kwenye YouTube, lakini mpaka leo siku 5 wimbo official lyrics video una views 151,000. Hii kasi sio yenyewe, sio ya Zuchu. Kwa maana yake ni kwamba kuna kitu, na hapa watu wamekuja na kusema, huyu anasema maskini wasanii wamechunda mpaka huruma. Hii ni siku ya 5 lakini Gen Z wamekaza fuvu. Anasema mtawaua njaa hawa mtawaua njaa hawa wasanii. So amesema hawa mbwa. Haya, maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema mlituambia tufanye kazi na mkatutukana. Sasa wacha tupige kazi, tupo kazini. Tukimaliza kupiga kazi tutakuja kuwapa hela. Huyu anasema kwamba hata kwa posti kama hivi mnatakiwa msiwaposti. Huyu anasema exactly kabisa kabisa kabisa, waachane nao hata kidogo. Wa nini sasa kama wao wanatuona sisi ni takataka, kwa nini wao tuwatetemekee? Huyu akaja akasema Gen Z waliwaambia wafanye kazi, kwa hivyo wapo kazini. Huyu akaja akasema alafu wenyewe wanakufa njaa. Huyu anasema hata kwa posti hatutaki, msirudie tena kwa posti. Huyu akaja akasema Zuchu is loved by people. This just for birthday gift. Anasema endeleeni kuposti vitu vya kumchukia Zuchu, lakini huyo siku zote yuko on top no matter what. We can't hate Zuchu. So huyo ni timu Zuchu. Anasema hiyo ilikuwa ni just birthday gift, lakini birthday gift sasa why isiende? Du, huyu akaja akasema nasemaje? Anasema oya, hata nyie pia mnao waposti wasanii tuta wa unfollow. Yeye anasema kwamba hata hivyo amejitahidi, amepata 150,000. Hongera sana Dazuchu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema walisema tufanye kazi, ndo kazi hiyo. Huyu anasema kwamba pole pole tu watu wanajifunza kutokana na makosa. Huyu anasema hizo 150,000 amezipataje? Huyu anasema mpaka waseme. Huyu anasema si walisema tuache malalamiko tufanye kazi. Basi tuko bize na kazi na bado. Huyu anasema tupo kazini jamani, Gen Z nachoka mimi. Si walisema wao ni international, hawategemei soko la muziki wa ndani tu. Huyu anasema nasemaje, kumbe alitoa nyimbo. Huyu anasema msiwasupport yao. Huyu anasema si tupo tunafanya kazi au kwamba si tupo tunafanya kazi au. Huyu anasema sijawahi kujua Watanzania wana msimamo hivi, hata TikTok huko haki tena, yani ni balaa. So watu bwana wanasema Watanzania wako serious sana awamu hii. Ndio maana wasanii hawa wanaambiwa bwana wawe karibu na wananchi. Huyu anasema Gen Z ashikilieni hapo hapo, asiyekuwa na huruma na wewe usimwonee huruma. Huyu anasema lakini nasonga vizuri, mi mwenyewe napenda huu wimbo, hii siyo nyimbo ya kelele. Anataka kwamba unataka nyumba imetulia. Huyu akaja akasema Zuchu tunakupenda sana sisi mashabiki zako. Huyu anasema wakifa kwamba wakifa sidhani kama kuna raia atakuwa na simanzi.
Huyu anasema huyu alikuwa kimbelembele sana. Huyu anasema kwamba hiyo jamani, mkumbuke pia ni audio. Labda akitoa video atatembea. Huyu anasema Gen Z wapi? Hawa hawa kwamba Gen Z wapi? Hawa hawa kwamba walipomnunia Diamond Platnumz na akatoa nyimbo tatu zikauza balaa, au kuna Gen Z wengine? Hebu kwanza tupe mrejesho wa mauzo ya nani, mauzo ya Sasampa na mauzo ya Msumari, ili tuone kama kweli Gen Z wana maamuzi yoyote. Reason ni wimbo wa kawaida, ndiyo maana haujaenda haraka. Ukimaliza hapa tuletee takwimu za nyimbo alizotoa Lukamba na Roma ili tulinganishe mauzo, tuone kama kweli Gen Z wana nguvu yoyote. Anza na wimbo wa Lukamba unaoitwa Matatizo, maana una mwezi sasa. Gen Z waligundua kwa Diamond Platnumz kwamba Gen Z waligundua kwa Diamond Platnumz walipotea 100,000, akabaki na wanaompenda milioni 18.7. Hadi leo Gen Z hawajaamini macho yao. Akaja akasema tuko bize, si walitutukana kuwa hatufanyi kazi, so tuacheni malalamiko. Kwamba tuache malalamiko. So wacha kweli tuache malalamiko. Huyu anasema mimi ndo kwanza naisikia kwako hii nyimbo. Huyu anasema kama mimi maana niko busy na siasa kuliko hata maisha yangu. Mwingine anasema mbona kawaida tu kwa audio. Huyu anasema leave Zuchu alone, just focus on YouTube. Even you English is problem for some of you. Huyu akaja akasema upepo tu huo, ila mkumbuke haiwasaidii kitu, maana hawategemei sana huko. Huyu anasema kwamba ina maana kuwasaini wote kwamba ina maana kwa wasanii wote mnamuonaga Zuchu na Diamond tu au Zuchu tu. Anasema kwamba ndo mnamshambulia akitoa nyimbo. Huyu akaja akasema this not a music video, just audio. It is doing very well streaming wise. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini mnawapost jamani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kaangalie na zile nyimbo zao za power wanazo ziaminia.